Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail walillahi ala nnasi hijju lbeiti man istataa ilayhi sabila waman kafar fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Wa usalli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in alqail man hajja falam yarfuth ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. والقائل العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Ndugu zangu Waislam, tunamshukuru Allah, tuko katika ayamu tashriq. Tulianza safari yetu ndefu kutoka sehemu za Riyadh kuja mpaka Makkah al-Mukarrama, tukatufu tawafu al-qudum na sa'yu al-hajj, tukaondoka tukaja zetu hadi Mina, kutoka Mina tukaenda zetu Arafa, tukarudi Muzdalifa, tukaingia katika yaumul Eid, halafu tukaingia katika ayamu tashriq. Na insha Allah kesho tutakuwa ni wenye kurudi makwetu majumbani. Tumuomba Allah tutakabalie hija zetu. Maudhui yetu ni alaka ya hajj na siku ya al-akhira, yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratul Hajj aya ya kwanza. Kwanza nataka uzingatie, sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, tuko katika ayamul Hajj, na Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake ameteremsha sura nzima ambayo inaitwa suratul Hajj. Na katika aya ya kwanza izingatie, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Allah anatuambia ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqullah, mcheni Mola wenu mzee, Mola wenu mlezi. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika tetemko la saa ya Qiyama ni jambo kuu, ni jambo adhimu, ni jambo kubwa sana. Yauma, siku ambayo isikie uzuri, taraunaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, siku mtakapoiona kila mwenye kunyonyesha atamsahau anayemnyonyesha. Ya Allah, hiyo siku tukufu, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku ya Qiyama mama mwanamke mwenye kumnyonyesha anamsahau anayemnyonyesha. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba ataharibu mimba yake. Watara nnasa sukara, siku ambayo utaona watu kana kwamba wamelewa, wama hum bisukara, ilhali wao hawakulewa. Walakina adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Tumeingia katika yaumul hajj, siku za hija hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuatuambia, man hajja, anayehiji, falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayawmin waladathu ummuh, yeyote ule mwenye kuhiji asitamke maneno machafu, asitamke maneno mabaya, walam yafsuq, wala asitende vitendo vibaya, rajaa kayawmin waladathu ummuh, anarudi kana kwamba siku ile aliyozaliwa na mamake. Ya Rasulallah, hapa anafananishwa mama kama ile siku ambayo mama amekuzaa wewe na mimi, unarudi huna madhambi. Al-um. Man ahaqu nnasa bisuhbati ya Rasulallah, anaulizwa nani huyo ambaye inanipasa mimi kuwa karibu naye kumtendea mema? Rasulullah anamwambia ummuka, Thumma ummuka, thumma ummuka, thumma abuk. Huyu ndiye mama. Ndani huyu mama, mama aliyebeba mimba miezi 9. Man hiya al-um? Amebeba mimba miezi 9. Nani huyo mama? Mama ambaye ameingia kwenye uchungu wa ajabu. Kila aliye mume mpaka maambia hawajui uchungu huu, uchungu wa kuzaa. Umezaliwa wewe na mimi na aliye mfano wetu, aliyepata uchungu ni mama. Kunatoka uchafu wa kila aina hapo. Unapozaliwa wewe, mama haraka anakutaka, anakuweka kifuani mwake. Al-um. Hivyo wewe umekuja haja au una nia ya hija au popote pale ulipo, unasahau kuwaombea wazazi, unasahau angaa kidogo tu ukasema rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghir, e Mola wangu mlezi nisamehe mimi na wazazi wangu, warhamhuma kama rabbayani saghira, na warehemu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Kayaumin waladatu ummu, kama siku ambayo amekuzaa mamako. Umezaliwa ndugu yangu wewe, waonaje unapokaa peke yako katika usiku wa manane, unajikumbuka kuwa nani mimi, mwanadamu mimi, mimi ambaye nafanya hija leo, natembea na maguu mawili, na siha njema, na mali mimi, umbo zuri langu mimi, yote haya nani alionipa? Anipa Allah. Halafu wewe unamshukuru Allah kwa kusema yafuatayo. Unakaa peke yako, unaanza kumshukuru, unamhimidi Allah kwa kusema ana saghir alladhi rabbaitahu falaka alhamd. Ya Allah, mimi ni yule mdogo uliyemlea, mimi ni yule mdogo nilikuwa tumboni mwa mamangu. Alladhi rabbaitahu, hakuna aliyemlea isipokuwa wewe, na sababu ikawa ni kupitia kwa wazazi wangu. Ana dhaif alladhi qawaitahu falaka alhamd. Unalia kwa Allah, unamwambia mimi ni yule niliyekuwa dhaifu ambaye wewe ukampa nguvu. Falaka alhamd. Ikiwa yuko wa kuhimidiwa ni wewe peke yako ya Allah. Unasema alhamdulillah. Unamwambia Allah, ana alfaqir alladhi aghnaitahu falaka alhamd. Ya Allah, mimi ni yule alipozaliwa nilikuwa fakir, nilikuwa sina bank account, mimi nilikuwa sina ATM card ya kwenda kudraw, mimi nilikuwa sina checkbook, mimi nilikuwa sina majumba. Ana alfaqir alladhi aghnaitahu, mimi ni yule fakiri ambaye umempa ghina, leo ninakuwa na mali. Falaka alhamd, wa kuhimidiwa ni wewe Allah, alhamdulillah. Wa ana alari alladhi kasautahu falaka alhamd, na mimi ya Allah ni yule nilipozaliwa nilikuwa uchi, ni wewe peke yako uliyejalia nikawa ni mwenye kuvishwa nguo mimi. Falaka alhamd. Wa ana almusafir alladhi sahibtahu falaka alhamd, na mimi ndio ambaye nimekuwa katika safari, hakuna aliyekuwa akinilinda mimi, akinihifadhi mimi, aliyekuwa sahibi yangu mimi isipokuwa wewe Allah. Falaka alhamd. Wa ana alghaib alladhi addaitahu falaka alhamd, na mimi ni yule Allah ambaye nilikuwa siko mimi hapa duniani, uliyenileta ni wewe. Falaka alhamd ya Allah. Wa ana almarid alladhi shafaitahu falaka alhamd, na mimi ya Allah ni yule mara kwa mara huwa mgonjwa, na nani anayenipa upozi, nani anayenipa shifa? Ni wewe Allah. Falaka alhamd. Wa ana dai alladhi ajabtahu falaka alhamd. Wa ana dai, na mimi ndio ambaye ninakuomba wewe, na ndio wewe peke yako ulemwitikia. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, hakuna aliyenitikia isipokuwa wewe Allah. Halafu unamwambia Allah, Katika usiku wa manane, katika sujud, unamlilia Allah, unamwambia wa ana al-asi alladhi satartahu falaka alhamd. Ya Allah, ni mimi ndio asi, ni mimi ndiye ninayefanya maovu, mimi ndio ninayefanya mabaya, mimi ndiye ninayefanya machafu. Ana al-asi, mimi ndio ninayefanya maasi, alladhi satartahu, na hakuna aliyemstiri isipokuwa wewe ya Allah, falaka alhamd. Umeuona utukufu wa Allah ndugu yangu Muislamu. Na Mtume anasema al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal-hajju al-mabrur laysa lahu jazaan illa al-janna. Unapofanya umra hadi umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni yenye kufuta madhambi. Kila ukifanya umra inafuta madhambi uliyoifanya baada ya umra iliyopita. Isikie ya pili hiyo, walhajju almabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, hija iliyotakabaliwa haina malipo ila pepo. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama. Wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna. Na hija iliyotakabaliwa uliyoitenda kulingana na maamrisho ya Allah, ukajiepusha na makatazo ya Allah, ukenda na sunna ya Rasulullah, hija hiyo iliyotakabaliwa haina malipo, malipo yake ni pepo peke yake. Umeianza vipi hija? Unaianza hija ndugu yangu baada ya kukusanya pesa, ukatafuta tikiti, ukaomba pengine ruhusa kutoka katika safara ya Saudia, Saudi Arabian Embassy, kwa njia ya agent. Yote hayo unayafanya moja baada ya nyingine, inakuja kabul kwa unakubaliwa kwenda hija mtu wewe, alhamdulillah. Halafu sasa unaanza kuwaaga wapenzi wako, unawaaga wazazi, unawaaga watoto, mtu wewe hujui huko uendako utarudi ama hutorudi, na unaanza kuchukua vifaa vyote vile ambavyo vitakusaidia katika safari. Ya Allah, faj'a inatokea na siku wewe ndugu yangu unawaaga watu, lakini safari hii pengine unawaaga kwa njia ambapo wao hawajui kuwa sasa unaagwa katika safari ya mwisho. Nayo kullu nafsin dha'iqatul maut kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wewe kama ulivyowaaga, kuna siku kumbuka kuwa utaaga kwenda akhira. Hii safari ya hija pengine utarudi, ama safari ya akhira kumbuka kuwa utakwenda, hutorudi tena. Umechukua wewe pengine umechukua pesa umekwenda nazo, umechukua pasipoti yako kwenye safari, unahakikisha kuwa visa imegongwa. Halikadhalika safari ya akhira, Mwenyezi Mungu asema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Unajiwekea akiba ya akhira, na akiba muhimu ndugu yangu ni attaqwa. Attaqwa ndugu yangu ni kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah. Bwana mmoja anamuuliza Aba Huraira radhiyallahu anhu, ya Aba Huraira, ma hiya taqwa? Taqwa ni kitu gani? Akamuuliza, asalakta tariqan dha shauk, Nini takwa? Akamuuliza, ndugu yangu mwema, wewe umepita njia ambayo ina miba. Amwambia naam. Amwambia ukafanya nini? Amwambia niliinua nguo nikaanza kuepuka ile miba ili sinidunge. Akamwambia fadhalika taqwa, madhambi ukiyaona maovu unajaribu kuyaepuka. Ndugu yangu, katika safari ya hija unasafiri kutoka nchi mpaka nchi. Nakupa mfano, mji mpaka mji. Natoa mfano mdogo kwa vile mimi ni Mkenya. Ndugu zetu ambao wanatoka Lamu wanapanda mashua, ya Allah, hawapandi meli ndugu yangu, wanapanda mashua, wanavuka upande wa pili, pengine wanachukua basi mpaka Mombasa kupitia Malindi, na pengine msafiri huyo huyo akachukua na basi mpaka Nairobi. Unajua ni kilomita ngapi? Kutoka Nairobi sasa akachukua tena ndege mpaka Jidda, na akifika Jidda ikawa atachukua na basi mpaka Maka. Kutoka Maka akishamaliza amali za hija atoke hapo, ni taabu juu ya taabu juu ya taabu. Haya ni duniani ndugu yangu. Ama akhira inafika siku ambayo unakabiliana na malakul maut. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Mtume anaambiwa sema, hakika hayo mauti ambayo mnajaribu kuyakimbia yatakutana nanyi. Unaanza na sakaratul maut. Angalia hizo shida ndugu yangu. Roho yako inatolewa, inaitwa naza. Hutaki wewe kufa, umependa sana dunia. Halafu kuna kaburi ndugu yangu, safari ni ndefu. Unatoka kwenye kaburi, kuna suala la Munkar na Nakir. Wakati mwingine katika safari yako ya dunia, unapofika wewe katika nchi, pasipoti yako inaangaliwa, inahakikishiwa unayo visa ya kuingia hiyo nchi ama huna. Jina lako ndilo, hiyo ndiyo pasipoti yako. Na Munkar na Nakir nao kaburini, ana masuala ambayo atakuuliza ndugu yangu. Halafu kuna siku ya kufufuliwa, siku ya kukusanywa, kuna hisab ndugu yangu, kuna kupita sirat, utasimama mbele ya Allah utajibu wewe. Halafu kuna aljannatu wannar. Fanad'u Allah naqul allahumma inna nas'aluka aljanna, e Mola wetu sisi twakuomba pepo. Tumeshafika Saudi Arabia, wajiandaa sasa kwa hija ndugu yangu. Kuna watu ambao mfano wetu sisi tumetoka tukafika mpaka miqat. Hii ni mipaka ambayo Mtume ametuwekea. Utakapofika miqat, nguo zako ulizozivaa sasa unazivua, unajiandaa ndugu yangu, unakata kucha, unajisafisha, unanyoa nywele za kwapa, sehemu za usiri, unaoga vizuri, halafu unavaa ihram ambazo ni nguo mbili. Hapa tunamzungumza mwanamume, moja juu na moja chini kama kikoi, nguo ni nyeupe. Ya Allah! Na inafika siku hiyo ambayo malakul maut akishaichukua roho, miqat ulijiogesha, ukajisafisha, ukavaa na ihram. Ama unapokufa ndugu yangu, hayo hayapo tena. Unaogeshwa, unasafishwa, pengine unakatwa na kucha na unanyolewa pia nyele sehemu za kwapa na za usiri, unanyolewa na unavishwa kafani kama ulivyovaa ihram. Leo hii unavishwa kafani mbili. Ya Allah, unaanza kukumbuka Ihramu nguo mbili nyeupe, na hapa ni kafani. Jiandae na akhira. Kila jambo la hija unalolifanya jikumbushe kuwa ni ibra, ni zingatio kwa akhira. Ukishavaa unaanza kulabbi, unasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Unalabbi, unamwambia Mwenyezi Mungu labbaik allahumma labbaik, na kuitika ewe Mola mlezi, na kuitika. Labbaik la sharika laka labbaik, labbaik, na kuitika ewe Mola, huna mshirika, ni wewe peke yako. Al-ahadu samad, wewe peke yako ni mmoja, la sharika lak, huna mshirika. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, hakika himdi zote na neema zote zinatokamana na wewe Allah. Unalabbi, unatoka hapo. Ukishatoka katika njia sasa unafika mpaka Baitul Haram. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza ya ibada iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani ni Al-Kaaba al-Musharrafa. Natoa mfano, kuna mwanamke anatoka sehemu za Asia, mzee anatamani mno kuja hija, anaweka pesa, maskini anaziweka mpaka inafika siku ya hija. Ikifika siku hiyo analetwa toka, akifika Jidda wamekuja wao na meli, kila andapo auliza aina baitu rabbi, iwapi nyumba ya Mola wangu mlezi, anataka kuiona Al-Kaaba. Hawezi kwenda, wanamsaidia, wanakwenda naye, wanamwambia karibu utafika katika baitu rabbiki, karibu utafika katika nyumba ya Mola wako mlezi, mpaka wanafika katika Baitul Haram. Umma ule umejazana, aina baitu rabbi, anauliza mama yetu. Mara wasema hawezi kwenda, wanamsaidia. Walipofika ile Kaaba kuiona, wakamwambia dhaka baitu rabbuk, ile pale. Wasema faj'a, mwanamke amepata nguvu za ajabu. Mwanamke mzee anaanza kwenda, anaikimbilia, anasema baitu rabbi, baitu rabbi. Anakwenda mpaka kwenye Alkaaba, anaishika Alkaaba, analia, anasema baitu rabbi, baitu rabbi. Wale waliomzingira wanamgoja ainuke, wasema tulipomwona achelewa tukajaribu kumuinua, fa idha hiya mayita, akawa ashakufa mama yetu. Mapenzi yake na nyumba ya Mwenyezi Mungu, katika watu ambao watakaokuwa katika kivulivuli cha Allah yaumul qiyama, watu saba, mmoja wao wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti, unaning'inia na msikiti hata akatoka. Huyu mama moyo wake wote huko aliko, moyo wake ulikuwa umeshikamana na Al-Kaaba, na Mwenyezi Mungu akahakikisha kuwa atamfisha, atamtuma malakul maut, atachukuliwa katika Baitul Haram. Ukishamaliza kuingia Al-Kaaba, Al-Kaaba ndugu yangu, unaingiza, unapoingia sunna ni kama vile unavyoingia msikiti mwingine wowote. Katika darsa ijayo sasa tutaingia katika kuingia katika nyumba tukufu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.